Bwana Yesu asifiwe, wana wa Mungu, mahali popote ulipo unaendelea kunifuatilia na unaendelea kusikiliza neno la Mungu kupitia chaneli hii ya Moyo wa Ibada. Kwanza napenda kumshukuru Mungu tena kwa nafasi nyingine na kwa siku nyingine ambayo Mungu ametupatia siku ya leo tuweze kujifunza neno lake na tuweze kuliishi siku zote za maisha yetu. Napenda kukukaribisha tena kwa mara nyingine katika kipindi hiki ili tuweze kujifunza neno la Mungu. Natumaini u mzima na mwenye afya njema kabisa. Mungu ametupa kibali tena kwa nafasi nyingine, na imani hiki ambacho Mungu amekiandaa kwa siku ya leo utaenda kukipokea na kitakujenga kutoka sehemu nyingine na kwenda sehemu nyingine. Yawezekana kuna sehemu ulikuwa umeshakwama, lakini Mungu ameruhusu majira haya na nyakati hizi tuweze kujifunza neno lake na tuweze kuelimishana katika Injili ya Mungu. Kwa majina yangu naitwa Benjamin Mahega. Nafasi nyingi za kumtumikia Bwana. Nafasi mojawapo ndio hiyo unayoisikia hapa. Nafasi nyingine ni nafasi ya uimbaji, na sehemu nyingine bado tunaendelea kufanya kazi kama jinsi Mungu alivyotuagiza. Kabla ya yote basi tumshirikishe Mungu ili tuweze kujifunza neno lake. Mtakatifu, mtakatifu Mungu Baba wa mbinguni, uketie mahali pasiri palipoinuka. Bwana, tazama wakati una sai, watoto wako tunaenda kumega mkate, mkate ambao tukiweka ndani yetu Bwana, naamini hutatuacha bali utakuwa pamoja nasi. Bwana, kanitumie kama chombo niweze kufikisha ujumbe huu uliouandaa. Bwana, mbariki mtazamaji huyu anayeenda kusikiliza neno hili. Bwana, najua atatumia muda wake, atatumia gharama zake. Bwana, pale alipotoa kutumia hizo MB ukamzidishie zaidi na zaidi. Sante Mungu Baba kwa neema yako na utukufu wako. Amen. Wana wa Mungu, nina machache sana ya kuzungumza yale ambayo Roho Mtakatifu ameyatuma kwa muda ambao Roho Mtakatifu yeye mwenyewe anajua ni muda wa dakika ngapi. Lakini nina jambo tu ambalo nataka nikueleze kuwa itambue thamani yako. Itambue thamani yako. Itambue thamani yako. Thamani yako ni ipi? Mwanadamu haitambui thamani yake. Mwanadamu haitambui thamani yake kwa sababu hajakaa katika kumtumikia Mungu, hajakaa kwa Mungu, na ndio maana mwanadamu haitambui thamani yake. Thamani ya mwanadamu ni kubwa sana. Ukijitambua wewe au ukaitambua thamani yako ni ipi, naamini katika viwango vingine unaelekea, kwa sababu tayari umeshaitambua thamani yako. Itambue thamani yako katika nafasi yako ambayo Mungu amekupa. Watu wengi sana leo hawazitambui nafasi zao, pia hawatambui thamani zao. Thamani gani ulionayo ambayo umeibeba? Thamani gani Mungu aliyokupa? Nafasi ipi ambayo Mungu amekupatia? Itambue thamani yako. Thamani yako ni ipi? Watu wengi sana leo wamebeba vitu, lakini vile vitu hawataki kuvionyesha kwa sababu hajatambua thamani yake ni ipi. Na mtu usipotambua thamani yako au nafasi yako usipoielewa, shetani waga anapata mlango wa kukupiga kwa sababu una kitu umekibeba lakini umeshindwa kukitambua. Itambue thamani yako. Mungu amekupa kitu kikubwa sana. Mungu amekupa nafasi ya kusimama. Mungu ameweka agano kwako. Je, unafanyeje ili uitambue nafasi yako? Thamani yako ni ipi? Thamani yako ni ipi mwanadamu? Biblia inasema mwanadamu haitambui thamani yake kwa watu walio hai. Sasa tuzungumze sisi ambao tumeokoka.
Thamani ambayo Mungu ametupa tunashindwaje kuitambua? Tumepewa thamani, tumepewa nafasi na Mungu, lakini tumeshindwa kuitambua thamani ambayo Mungu ametupa. Alimtoa mwanae wa pekee kwa sababu ya dhambi zetu, akafa msalabani. Baada ya kufa msalabani, lengo kubwa ni sisi tuokolewe. Mungu alituthamini kiasi gani mpaka akamtuma mwana wake wa pekee kuja kutuokoa sisi. Tuna nafasi kubwa ambayo Mungu ametupa. Tuna nafasi kubwa, lakini tumeshindwa kuzitambua nafasi zetu. Watu tumebeba huduma ndani ya mioyo yetu, lakini tumeshindwa kuzitambua hizi huduma. Tumepewa nafasi ndani yetu, nafasi za uimbaji, nafasi za kuhubiri, nafasi za uombaji, kalama ambazo Mungu ametupatia tumeshindwa kuzitambua. Tumeshindwa kuzitambua. Tambua na thamani yako. Nafasi Mungu ambayo amekupa ni ipi? Thamani Mungu amekupa thamani kubwa sana, lakini thamani yako hujaitambua. Thamani yako hujaitambua. Na kwa sababu hujaitambua thamani yako, unajiachia tu ovyo, unajizalilisha. Thamani yako ni ipi? Mwili wako huo uliopewa una thamani kubwa, lakini hujatambua thamani ya huo mwili wako, na ndio maana unauacha ovyo ovyo. Sijasema hauoshi wala haupaki mafuta. Thamani ya mwili wako ni nini? Kuna viungo ambavyo haviruhusiwi kuonekana kwa jamii tofauti na mtu maalum, lakini kwa sababu hujatambua thamani yako na thamani ambayo Mungu amekupa, na ndio maana vile viungo unaviachia ovyo, vinaonekana hadharani. Thamani yako hujaitambua. Laiti ungejua ulikombolewa kwa gharama ya damu iliyomwagika msalabani, thamani yako ungeitunza. Una thamani kubwa sana ambayo Mungu amekupatia. Una nafasi kubwa sana ambayo Mungu amekupa, lakini umeshindwa kuitambua thamani yako ni ipi. Kielelezo, wewe kama umeokoka, kule nje mwili wako unawacha ovyo, thamani yako ni ipi sasa? Umeshakuwa nuru, umeshakuwa barua. Mwangaza unapochoma mbele za watu, unachoma kwa design ipi? Thamani yako kule tunaionaje? Hamna thamani, hamna. Nafasi ambayo Mungu amekupatia haujaitambua, haujatambua thamani yako. Mwanadamu hajui thamani yake. Kaa rohoni, muulize Mungu, thamani yangu ni ipi? Nafasi yangu ni ipi? Mungu ameweka kitu ndani yako, lakini hujatambua thamani yako ni ipi. Thamani yako ni ipi? Nafasi yako ni ipi? Una nafasi kubwa sana ambayo Mungu amekupa, lakini hujatambua. Acha tusome kitabu cha Ayubu. Kitabu cha Ayubu Ile sura ya 28, Ayubu sura ya 28 mstari wa 13. Ayubu sura ya 28 mstari wa 13. Biblia inasema mwanadamu hajui thamani yake wala haionekani katika nchi ya walio hai. Mwanadamu haijui thamani yake wala haionekani katika nchi ya walio hai. Thamani yako haionekani. Umeokoka, thamani yako kule nje tunaionaje? Waefeso 2 mstari wa 8 hadi 9. Waefeso 2 mstari wa 8 hadi wa 9. Biblia inasema kwa maana haikutokana na nafasi zenu, ni kipawa cha Mungu, wala si kwa matendo, mtu awaye yote asije akajisifu. Mstari wa 8, kwa maana mmeokolewa kwa neema kwa ajili ya imani, ambayo hiyo haikutokana na nafasi zenu, ni kipawa cha Mungu. Thamani yako itambue, usitembee ovyo ovyo tu mtaani. Mungu amekupa huo mwili wako uutunze. Mungu amekupa huo mwili wako uutunze, sio mwili wa kuacha ovyo ovyo. Thamani ya mwili wako ni ipi? Thamani yako ni ipi? Itambue thamani yako. Itambue thamani yako. Ukishaitambua thamani yako, hautakaa kama jinsi unavyokaa sasa hivi. Itambue thamani yako, itambue thamani yako. Tambue thamani yako. Tulikombolewa kwa gharama. Kuna mtu alijitoa akafa msalabani. Lengo na makusudi, Mungu alituthamini. Akatuhudumia kutoka katika vifungo vya shetani, akatuthamini, akamtuma mwanaye wa pekee. Lengo na makusudi sisi tuokolewe. Leo mwanadamu umepewa thamani, unashindwa kuitunza thamani yako. Umepewa nafasi, unashindwa kuifanyia kazi hiyo nafasi yako. Nakuonea huruma. Nakuonea huruma, itambue thamani yako. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana. Leo itambue thamani yako. Pia uitambue nafasi yako ni ipi. Mungu ameachilia nafasi katika maisha yako. Mungu ameachilia neema katika maisha yako. Tambua nafasi yako, jitambue. Je, una nafasi gani kwa Mungu? Tambua nafasi yako. Najua nazungumza na watu wengine hawajaokoka. Hebu mkaribishe Yesu. Mungu ameweka nafasi nzuri sana kwako. Mungu amekuwekea thamani kubwa ambayo itaangaza kwa watu. Hiyo thamani yako wataiona. Yawezekana umedharauliwa. Yawezekana umedharauliwa, umetengwa na ndugu, watu wamekutenga, lakini kwa sababu hawajaona thamani yako, thamani yako hawajaiona. Sasa leo tambua thamani yako. Wote waliokutenga Wataiona thamani yako na watakuona ni mtu wa muhimu sana katika maisha yao. Kuna nafasi utawasaidia. Kama wewe ukijitambua thamani yako na nafasi yako, nao pia watakutambua. Kumbe huyu ana nafasi kubwa sana ya kutuvusha sehemu fulani na kutupeleka sehemu fulani. Tambua thamani yako, mwana wa Mungu. Mungu ameachilia neema kwako, ameachilia nafasi kwako. Itambue ni nafasi ipi, thamani yako ni ipi. Mungu akubariki sana. Naitwa Benjamin Mahega. Mungu akubariki sana, kubariki sana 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 sana. Tuendelee kuwa pamoja hapa, tujifunze neno la Mungu. Na washukuruni sana mnaendelea kunisapoti. Mungu awabariki sana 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 sana. Amen.